Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Naam, wapenzi watazamaji wa Marechal TV, uhali gani? Bana, naitwa Kamanda Grayson. Tupo mazingira fulani hivi ambako tumeweza kukutana na baadhi ya wasanii. Kuna wasanii ambao kuna jambo lao wanalifanya hapa. Tupo kwa Diki ambako kuna andaliwa location, kuna msanii Stasha anafanya kazi yake, yawezekana ni mpya, kwa hiyo tutaenda kujua vitu vingi zaidi endapo tukionana naye. Lakini hapa niko na mwamba ambaye amevaa vizuri, unaona kabisa ametisha. Tunataka tupige naye story moja mbili tatu tujue why, kwa nini yuko hivi na kwa nini yuko hapa. Inakuwaje mzee?
Safi kwema.
Kama kaa kama umependeza.
Show kali mwanangu. Asante sana.
Ya, kuna namna ambavyo mtu akikuona umetinga shilingi ngapi?
Pana kidonjo tu yani, sema ni hivyo ya kawaida tu bro.
Kawaida.
Yeah.
Kama mnyama fulani hivi.
Yeah.
Hausikii joto labda?
Ah, mimi yategemeana sana, sema ni waga nazingatia sana muonekano tu kwanza ya.
Ndio. Muonekano.
Kwa jalishi joto lipo ama vipi, no hapana. Muonekano kwanza tu yani.
Unaitwa nani na unafanya nini na unajishughulisha na nini kwenye kazi zako za kila siku?
Naitwa Kili maarufu alimaarufu kama BYAMBESE.
BYAMBESE.
Yeah.
Ndio.
BYAMBESE.
Yeah.
So mimi ni designer.
Designer.
Designer, waga design kazi.
Okay. Ndio.
Yeah, pia mimi ni msanii mwimbaji.
Mwimbaji.
Yeah, Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Okay. Na kitu gani ambacho kilikufanya ujisikie kuweza kuwa designer wa namna hii ambavyo kila mtu anaweza akawa na idea ya kwake ya kuweza kufanya kitu kama hivi?
Yeah, ni moja wapo ndoto yangu kabisa kubwa sana. So mtu ikiwepo ni ndoto ya mtu kabisa, lazima kuna baadhi ya vitu fulani ataviona kupitia kitu fulani ambacho ni ndoto yake. So nilianza tu kuona ona mazingira mbona yanakaa hivi fulani, maana mimi kuna baadhi ya vitu fulani nilikuwa navifanya kama kushona baadhi ya nguo na sindano tu kutumia mkono nini.
Ndio. Ndio.
So nikajiona kama ni talent vile, acha nijibase kwenye hiyo kazi mimi.
Yes.
So nikajibase hivyo. Yeah.
Ni msanii yupi wa kwanza ambaye aliona kazi yako akashawishika akasema, ah, ngoja nimtafute BYAMBESE anisaidie kwa masuala ya uvaaji?
Yeah, wapo.
Wa kwanza sasa.
Ila nitamweka kwanza Alaska hapo, yule dancer yule, yeah.
Ndio.
Yeah.
Yeye ndo aliyeona kipaji chako na akatamani afanye kazi na wewe ya kwanza.
Yeah.
Okay.
Nafikiri.
Changamoto gani unayoona kwenye hii kazi? Hivi hakuna watu wanaokuchukulia poa labda?
Wapo, waga ipo hivyo. Kuna baadhi ya watu watakubali kitu cha mtu na wengine wakashindwa kukubali kitu cha mtu. Kwa hiyo iko hivyo yani.
Okay.
Ya changamoto zinakuwa, lakini naona ni kawaida tu ya maisha.
Ni kawaida, ndio.
Sio kila kitu ndio utakuwa unapitia tu ukakiona ni kizuri, ndio hapana. Kuna baadhi ya vitu pia itakuwa kama pingamizi tu kwenye life yako.
Okay.
Ni hivyo yani basi.
Labda wazazi wako wanaielewa hii kazi?
Ya zaidi sana.
Una demu? Au hayupo?
Na mke.
Una mke.
Na mke.
Okay.
Tuseme kifupi na wake ndio.
Wanakubaliana na hiki unachokifanya?
Ndio.
Je, kinaingiza ugali
Tena zaidi.
zaidi?
Ndio maisha ambayo yananifanya niwe hivi yani.
Kwanza mimi niseme hongera sana na unapendeza na unafanania kabisa na hiki unachokifanya.
Asante sana mzee.
Na tumekukuta hapa kwa Diki. Why? Kwa nini uko hapa?
Ya, kama ulivyosema hapo kuhusiana na Stasha, kuna kazi nimemfanyia, so nilikuwa nakuja kumgia vitu vyake ili mradi afanye shughuli yake hapo basi.
Okay. Kwa hiyo ndio umetengeneza kila kitu hapa, kuna mavazi tayari ushamletea.
Ya, kuna nguo nimemletea ambayo nimefanya mimi.
Oh. Hivi ukimvalisha msanii kwenye clip, labda kwenye video, labda shooting moja, yani video moja, unalipwa kama shilingi ngapi kama sio siri yako?
Yategemeana na mtindo.
Mtindo.
Ya.
Labda mtindo gani labda?
Kuna baadhi ya mitindo inafika hata laki na kidogo, 300,000, 500,000, yategemeana hivyo basi.
Aha. Nimeona Stasha alikuwa akivaa kaptura fulani hivi amazing kifupi na jaketi fulani. Wewe ndio umetengeneza? Jaketi ama likoje?
Nafikiri hivyo. No, kimeungana chini juu yani, kipenzi hicho kimeungana kama sabeta fulani hivi.
Oh.
Yeah.
Wewe ndio umedesign.
Ndio.
Safi sana. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki au wasanii walioko mazingira yetu kuhusiana na hichi unachokifanya?
Wajitahidi sana tu wafikirie wapi wanatakiwa wajibezi zaidi sana, ama wanatakiwa wafanye kitu gani ili watu wengine pia wafuate.
Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya wasanii wengine wanashindwa kuelewa kwamba inatakiwaga mtu atumie akili yake ili watu waifuate akili yake yani.
Yes.
So wengine Zidi sana kujibezi kwenye mambo ya sokoni wakati ni mambo ambayo yashapitwa na wakati yani.
Ubunifu ndo kila kitu.
Takiwa mtu anaangalia design kitu chake fulani ili mradi mtu mwingine akipate. Kwani yeye ni nani? Hana akili za kusema labda akabuni kitu, ndo hapana. Kwa hiyo wajitahidi sana tu wafikirie sana kwanza kuhusiana na hilo. Yeah.
Na kama kuna msanii labda anahitaji kuja kufanya kazi na wewe, azingatie nini? Akubaliane na wewe ama afanyeje?
Kitu muhimu ni hicho kwanza, angalie kitu gani anakipenda. Na hadi aje kwangu, anakuja kwangu kwa ajili gani? So akijua kwamba anakuja kwangu kwa ajili ya kazi, kwa anatakiwa ajitoe. Yeah.
I say guys, wasanii muandae mamilioni. Mshikaji huyu hapa anaitwa BYAMBESE. Ndio ana design nguo, ubunifu umekaa kwake. Kwa hiyo kama utahitaji kitu ambacho kinakuwa ni amazing, mkute mshikaji hapa, unaweza kumtafuta, unaweza ukataja namba yako labda kama kuna mshikaji yeyote anaweza akakupata. Yes, akutafute kwa namba fulani.
Hamna tatizo.
Yes.
07 55 24 68 62 mwisho.
Ndio. Okay, tutajaribu kuiandika hapo mbele ya skrini yako, kama utamhitaji utamtafuta. Jamani, tunapenda sana. Naitwa Kamanda Grayson, hii ni MARECHAL TV. Nilikuwa naongea na BYAMBESE, mshikaji fulani hivi ambaye ametulia, amependeza, amekaa kinyama nyama. Kama umependa kipindi hiki unaweza ukasubscribe na ukasambaza kwa wana ili kuweza kuwafikia watu wengi. Tunapenda sana. Aise, nashukuru sana.
Asante.
Hongera sana.
Shukrani.
Nikutakie kila la heri.
Asante mzee.
Okay, jamani, sema bye bye. Nyuma ya kamera anaitwa Fuvu la Mafuvu. Chao chao.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.